Safi sana. Kuna swali naomba niliulize, atakaye nijibu hili swali basi ana zawadi ya shilingi 200,000 ya Kitanzania. Hii ni surprise. Sawa, na ni challenge kwa Wakristo wote duniani kwa atakayeweza kunijibu. Biblia inatuambia usiibe. Sawa? Sasa naenda kuuliza swali kwa kutumia andiko. Yaani mimi hapa nacheza na maandiko mpaka kitaeleweka. Biblia imetuambia tusiibe. Sasa sikiliza swali ambalo naenda kuliuliza. Nifunge video yangu. Marko 11:2. Maandiko wewe mwenyewe unaweza ukasearch huko. Ukibahatika kulijibu hili swali kumbuka kuna zawadi. Marko 11:2 nalisoma hapa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni kwenye kile kijiji kilichokuwa mbele yenu. Nendeni kwenye kile kijiji kilichokuwa wapi? Mbele yenu. Mkafanye nini? Sikiliza hapa, Biblia inatueleza. Nendeni kwenye kile kijiji kilichopo au kilichokuwa mbele yenu. Sawa? Mtakapokuwa mnaingia kwenye hicho kijiji, mtamuona punda amefungwa. Sawa? Ambaye hajawahi kupandwa na mtu yoyote, mfungueni mniletee hapa. Yesu amewatuma wanafunzi wake waende kwenye kijiji wakachukue punda, wafanyaje? Wamletee. Naomba nisikilize vizuri. Yesu amewatuma wanafunzi, nendeni kwenye kile kijiji mkamchukue punda, mfanyaje? Mniletee. Huyo punda hajawahi kupandwa, nendeni mkamchukue, mfanyaje? Mniletee hapa. Sasa naomba nikuulize wewe Mkristo ambaye nakupa hii challenge, nipe andiko, ni wapi yule punda alirudishwa na Yesu ili Mungu wenu asiwe mwizi? Patamu. Biblia inasema tusiibe. Yesu kawatuma wanafunzi wake, nendeni kwenye kile kijiji mkaniletee punda. Yaani kawatuma wanafunzi wakachukue punda. Hiyo sio kesi. Wanafunzi wakaenda wakachukua punda wakafanyaje? Wakamletea Yesu. Sasa naomba andiko, ni wapi yule punda ambaye alienda kuchukuliwa na wanafunzi wa Yesu alirudishwa ili Yesu asiwe mwizi? Kama hilo andiko hamkuna, basi Mungu wenu ni mwizi. Tena aliwatuma watu wakaibe punda kwenye kijiji ambacho kipo mbele yao, na yule punda mpaka hivi sasa hajarudishwa. Kama andiko kutakuwa hamna. Nikipata
Yaani hapa ndo unajua kwamba akili za Waislamu wote ni kama sawa. Kakwenda kaliokota hili swali kwa kina Mazinge kule na Kinyogoli, analirejesha hapa. Alafu anaahidi 200,000. Sasa Wakristo, hebu msikilizeni huyu shekhe, sikilizeni swali analouliza na hoja na andiko analoitoa. Kitabu cha Luka sura ya 11, kitabu cha Luka sura ya 11, Yesu ameahidi, amesema akiwaambia wanafunzi wake walipokuwa wanakaribia katika mji wa Yerusalemu karibu na Bethfage na Bethania kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtamwona mwanapunda amefungwa. Hapa shehe ashangai kwamba Yesu amejuaje kwamba kule mbele katika kijiji cha pili kule kuna punda, punda ambaye hajatumika na mtu. Yesu amelijuaje jambo hili? Amelijua jambo hili kwa ilham, amelijua jambo hili kwa ufunuo, kwa sababu maandiko yanasema yeye hakuhitaji mtu kumshuhudia chochote. Yohana sura ile ya pili anasema kwamba 25. Na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe aliyajua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Yesu ndio huyu ambaye anayajua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo anawaambia wanafunzi, nendeni katika kijiji cha pili pale, katika kijiji cha pili mtakutana na mwanapunda amefungwa asiyepandwa na mtu bado, mfungueni kamleteeni. Kisha sikiliza maneno ya Yesu. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, na mara hatamrudisha tena hapa. Sasa wewe unataka kutuambia Yesu akumrudisha sawasawa na alivyosema. Yesu mwenyewe amesema, nikishamaliza kumtumikisha huyu bwana punda nitamrejesha. Manake unachotuambia wewe shekhe ni kwamba nabii wa Mungu ni muongo. Tena hebu kwanza ungetoa hayo maneno kwenye kinywa chako, maneno ya makufuru. Audhu billah, maneno ya makufuru. Eti unamsema Yesu kwamba ni mwizi kweli? Hata kama ndo umefika kwamba mwisho, yani una elimu kabisa, unaanza kututangazia kwamba Yesu ni mwizi, nabii wa Allah kama mnavyosema nyie, mtume wa Allah, unatangazia kwamba ni mwizi. Kasema kwamba nikimaliza kumtumikisha huyu nitamrejesha. Na kwa nini Yesu lazima amtumikishe mwana punda ambaye hajatumikizwa, hajapandwa na mtu? Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alikisema kupitia kwa kinywa cha nabii Zekaria ambacho kilikuwa kinatimia hapa. Wapi utabiri wa jambo hili? Zakaria 9:9. Zakaria sura ya 9 aya ya 9. Hebu twende kule msikie nabii Zakaria anasema nini kwa habari hizi ambazo zinakuja kutimia sasa kwa Yesu. Zakaria 9:9. Furahi sana e binti Zayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki na ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda. Kumbe huu ulikuwa ni utabiri. Zakaria sura ya 9 aya ya 9. Narudia tena. Kwa hiyo Zakaria ametabiri ili jambo ambalo linakwenda kutokea kwa habari za Yesu. Kwa hiyo linapokuja kutokea kipindi hiki, tayari manabii walikwisha kusema. Ngoja nikuwekee hapa, maana wakati mwingine nyie Waislamu mnakuwa wagumu wa kuelewa, yani tuwafundishe lugha, tuwafundishe Biblia, mnatufanyia kazi yetu inakuwa ngumu sana, lakini basi ndio kazi hii tumeitiwa, basi tutaifanya kwa uaminifu. Ngoja nikuwekee hapa shehe uelewe kabisa. Furahi sana e binti Zayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, na hamu mwanapunda, mtoto wa punda. Ndicho kitu ambacho Yesu anakwenda kukitimiza. Ndipo wakamwekea vitambaa vyao chini wakisema, Hosana, Hosana, amebarikiwa yeye hajaye kwa jina la Bwana. Amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wale wazee wakaanza kulalamika, vipi, mbona hivi? Hawakujua kwamba ule ni utabiri ulikuwa unatimilika pale. Ukisoma vile vile katika Mathayo 21:5, Mwanzo 49 aya ya 11, mzee Israeli anatabiri pale tukio hili ambalo linakwenda kutukia kwa mjukuu wake Yesu. Kwa hiyo naomba niishie pale, ni kujibu tu kwa maneno mafupi kwamba Yesu alipokamilisha kumtumia yule punda alimrejesha sawasawa na andiko lake. Na kama wewe unasema hakumrejesha, basi tupe ripoti ya polisi iliyopigwa. Wapi mlalamishi mwenye punda aliwahi lalamika akasema mimi punda wangu sijampokea mpaka leo hii mwaka 2025? Wewe mwenye punda hajalalamika, mwenye punda hajasema kwamba hajapokea punda wake. Wewe unatuambia unakuja kulalamika. Yaani ulitaka maandiko yaseme hapa Yesu akaenda akalala, hapa Yesu akaamka, hapa Mariamu akampa chakula, hapa sijui mambo gani hayo. Yohana anakuambia hivi, Yohana anakueleza hivi, Yohana sura ya, akimaliza kitabu Injili ya Yohana anasema 21:25, kuna mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja kwa moja nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Kuna mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu. Sisi bwana, kuna mambo hayo ambayo hayakuwa ni muhimu mengine kuyaandika, lakini Muhammad hapa ndiye ambaye watu walikuwa wanamfuata. Sahaba anasema nimemfuata Mtume nikaona na anakojoa kwenye jalala la watu. Wanatuandikia pale, Muhammad alikuwa anakojoa kwenye jalala la watu. Muhammad alikuwa anakunya akielekea Yerusalemu, wanatuandikia pale. Vitabu hivi vinasimulia, maswahaba wanatusimulia, walimuona Mtume akinya huku ameelekeza mgongo wake kwenye kibla cha Yerusalemu. Sasa unashindwa kwamba Mtume alikuwa akiwazungukia wake zake wote 9 kwa usiku mmoja kwa josho lile lile moja, yaani anatoka kwa Hafsa anapiga mambo yake aogi, anakwenda kwa Aisha. Akitoka kwa Aisha amemaliza, anakwenda kwa josho moja. Tunaambiwa hizi hadithi. Sasa tunapozisoma hizi vitu tunashangaa sisi. Tunashangaa sisi, kwani haya yote mnatuandikia ili iweje? Ili wewe Muislamu unaposoma leo hii kwamba Mtume amekwenda kukojoa hivi, amekwenda kunya hivi, amekwenda kufanya hivi, ametembea hivi, ili iweje sasa ndo hunye kama alivyokuwa kinya yeye? Yaani Waislamu sio kwamba sisi hatuoni vitu hivi, tunaviona na mmeviandika. Bukhari hapa, hii juzuu hii tafsiri ya Bukhari hapa, tunapatana na vitu hivi vimeandikwa vingi tu, vingi tu, namna Mtume alivyokuwa akiwazungukia wakeze na kadhalika na kadhalika. Mambo mengi haya mmetuandikia sisi. Leo mnakuja kumkejeli Yesu eti hajarejesha mwanapunda. Hebu shika adabu, shekhe, shika adabu kabisa, wala usiwaseme manabii wa Mungu kwa maneno ya makejeli kama haya. Haya, Mtume anasema kwamba Musa alikuwa akikimbia uchi mbele ya Waisraeli. Mimi naomba nikamilishie hapo. Nadhani hoja za msingi tumeweza kuzijibu hoja zako za tangu ulipoanza kwa maswali ya uungu wa Yesu mpaka sasa hivi unakuja kukamilisha kwa 200,000. Sasa mimi naomba kwa kuwa nimelijibu ile swali laki zako mbili, hata sihitaji unipe 200,000, mimi nitakuongezea laki zingine mbili. Nitakuongezea laki zingine mbili Sheikh Hassan, ikiwa utatupa katika sehemu yoyote mwenye punda alipokuja kulalamika kwamba hajapokea mwanapunda wake, sehemu yoyote ile, ripoti ilipokuja kutolewa na mwenye punda kwamba bwana alipomuitisha yule punda hakumrejesha.
Sijui kama unanipata. Tunaomba andiko kwa laki zingine 2 na kuongeza ile laki yako 2 na mimi nakuongezea laki 2 juu, kwa hiyo nakupa laki 4. Unionyeshe wapi mlalamishi alitoa ripoti kwamba punda wake ameibwa hajarejeshewa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungu akubariki, akuongoze katika njia iliyonyoka. Barikiwa sana wapendwa, asanteni kwa kulisikiliza. Amina.